Hebu tazama kwa umakini jinsi ambavyo Sandra alishtuka baada ya kupewa taarifa ya kwamba mtaalamu Bwana John amezinduka. Na hapo awali alisema kabisa kwamba anataka kuamua kabisa kuachana na masuala ya John. Yani kifupi ni kwamba hataki kumpenda John, na wengi tulifikiri labda atakuwa serious kutokana na maneno ambayo alikuwa akimwambia King ya kwamba kuna muda anahisi kabisa King atakuja kuwa furaha yake, yani mpaka anamsahau mtaalamu Bwana John. Sasa wengi tukashtuka kidogo, tukafikiri labda huenda Sandra ameamua moja kwa moja kukabidhi moyo wake kwa mtaalamu Bwana King. Nafikiri wengi mliamini hivyo, lakini kama umeangalia kwa umakini jinsi ambavyo Sandra ameshtuka baada ya kupokea taarifa za kwamba John amezinduka, yani kuna ile shtuka fulani hivi ya kihisia ambayo mtu anaipokea pindi anapopata taarifa mbaya ama taarifa nzuri kutoka kwa mtu ambaye anampenda. Sasa hiki ni kitu ambacho kimetokea kwa Sandra. Nafikiri kwamba Sandra anajilazimisha. Yani kiufupi ni kwamba bado hawezi kumsahau kabisa mtaalamu Bwana John. Yani kiufupi tuseme tu anampenda sana, sio rahisi kuweza kumsahau. Na pia hizi taarifa mama pia Semeni amezipokea kwamba mtoto wake tayari amepona, yani yuko fresh, amezinduka. Lakini ukijaribu kuangalia jinsi Suzy alikuwa akireact hapo, yani alikuwa na react kinafiki kumuonyesha mama kwamba amefurahia swala zima la mtaalamu Bwana John kuweza kupona, hali ya kwamba sisi tunafahamu kilichomleta hapo ni mali tu, hampendi John wala nini. Anayempenda ni mtaalamu Bwana Kingi, lakini anatakiwa kufahamu kwamba Kingi anampenda mtu mwingine kwa sasa ambaye ni Sandra. Unajua nini? Sandra kitu anachokifanya ni kama kutwanga maji kwenye kinu, yani anataka kujilazimisha kumuondoa John kwenye moyo wake. Sasa hiki ni kitu ambacho kinaweza kumletea madhara baadaye, kwa sababu unajua siku zote mtu unayempenda huwezi ukamtoa kwenye akili yako, ni ngumu sana. Utajilazimisha kufanya yote, lakini huwezi kumsahau kamwe. Nafikiri kwamba Sandra anakwenda kupitia maisha haya hapa. Yani kiufupi, acha nikwambie tu matukio ambayo yanaweza yakatokea kwenye episode ya 59 ama episode ya 60. Unajua Sandra kwa sasa kitu ambacho anataka kukifanya baada ya mtaalamu Bwana John kuweza kupona kurudi kwenye hali yake ya kawaida, anahitaji kuweza kumkwepa, na moja kwa moja atamkwepa kwa namna gani? Atafanya kujiingiza kwenye mahusiano na mtaalamu Bwana King. Yani kifupi ni kwamba atapretend kumpenda King ili aweze kumuumiza mtaalamu John au aweze kuhakikisha kwamba John anaondoka kwenye maisha yake, lakini tunafahamu kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho ni kigumu sana, hakitawezekana. Naam, hivi ni kwa nini binti ambaye anaitwa Winnie hajamwambia ukweli baba yake na Sandra ama Mr. Tanu kwamba Sandra yuko kule hospitalini kwa John? Nafikiri kwamba ilikuwa ni best option, ni bora angemwambia mtaalamu Bwana Tanu kwa sababu tunafahamu Tanu ni baba yake mzazi na Sandra anamtafuta dogo ambaye wanamwita Sandra, lakini nafikiri sio kosa la Winnie kwa sababu Winnie hajui kwamba mzee ni baba yake na Sandra. Nafikiri kwamba Tanu angejitambulisha hapo na kusema kwamba yeye ndo baba yake mzazi na Sandra, ingekuwa ni rahisi sana Winnie kuweza kumwambia ukweli kuhusiana na sehemu ambayo Sandra yupo kwa sasa. Sasa nafikiri hapo binti ambaye anaitwa Winnie hana kosa lolote, japokuwa nafikiri ni ingekuwa vema zaidi kama angemwambia mtaalamu Bwana Tanu kwamba Sandra yuko sehemu gani, na fikiri pia hata Mr. Tanu angeweza kuungana na binti yake kupitia Winnie. Sasa kuna kitu ambacho nafikiri tunatakiwa kujifunza hapa kupitia maisha ambayo binti ambaye anaitwa Suzy na mama yake wanapitia, ni kwamba hawa watu wote wamekutana wana tabia moja, yani mama mwizi, mtoto mwizi, wote wana tamaa, yani tabia zao zinafanana vibaya mno. Lakini kuna kitu ambacho najiuliza, na hiki kitu kinaweza kikawa na faida kwa upande mwingine. Hivi kipindi kile ambacho Tanu alisikiliza mazungumzo ya binti ambaye anaitwa Suzy akiongea na mtaalamu Bwana King kuhusiana na Sandra kuwa mtoto wake na Mr. Tanu, hivi ni kweli kwamba Mr. Tanu hakusikiliza kwamba hawa watu walishawahi kudeti, yani King pamoja na Suzy? Kwa sababu nafikiri kama angeasikiliza haya mazungumzo ingekuwa ni moja kati ya jambo zuri, kwa sababu Suzy asingeweza kuingia tena kwenye maisha ya John. Yani kifupi ni kwamba Mr. Tanu angegundua kabisa kwamba kuna kamchezo ambako kamefanyika kuhusiana na ule ujauzito ambao Suzy yuko nao, yani angefahamu kabisa ule ujauzito sio wa John. Nafikiri kwamba tutakwenda kufahamu, je, Tanu aliweza kusikiliza haya mazungumzo Ama alisikiliza tu kwamba binti ambaye anaitwa Sandra ni mtoto wake mwenyewe, au alisikiliza pia mahusiano ya hawa watu wawili, nikimaanisha kwamba Suzy pamoja na King? Sasa itakuwa ni vema kama aliyasikiliza, lakini nafikiri kwamba hajayasikiliza kwa sababu hakuongelea hiki kitu. Na moja kati ya mambo mengi ambayo nafikiri wengi wameyapenda sana, yani wengi watakuwa wamefurahia hii scene kutokana na kwamba binti ambaye anaitwa Tina amemwambia ukweli Suzy, japokuwa Suzy anaonekana kumdharau sana Tina, lakini Tina nimemkubali hapa. Ni kwamba Tina tunafahamu kabisa alikuwa anamfukuzia mwamba ambaye wanamuita King, lakini inaonekana kabisa amekata tamaa, yani hataki kumfuatilia tena King, japokuwa anampenda, ila amegundua kwamba King hampendi, kwa hiyo hatakuwa na furaha yoyote. Na hiki ni kitu ambacho amemuhusia binti ambaye anaitwa Suzy. Yani Suzy ni kwamba mahusiano yake yeye pamoja na John, hata kama atafanikiwa kuweza kuolewa naye, hatakuwa na furaha yoyote yule, kwa sababu anampenda yeye, yeye hampendi. Hii kwa kifupi wanaita one sided love. Sasa nafikiri kwamba binti ambaye wanamuita Tina alikuwa sahihi kabisa. Yani nampongeza sana kwa sababu anajitambua. Unajua kuna wanawake ambao hawajitambui. Yani akimpenda mtu ambaye hampendi anaganda na mganda na mganda mpaka inafikia hatua anahitaji kuweza kuyaondoa maisha yake. Wewe umegundua kabisa upendwi, kwa nini usimove on? Sasa hiki ni kitu ambacho ninakifurahia sana kwa binti ambaye wanamuita Tina. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films. Bonyeza neno subscribe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, lakini usisahau kulike video hii wala kushare video hii, kwa sababu ukishare video hii au kulike video hii utaonyesha upendo wa dhati kabisa ya kwamba unasapoti kazi hii. Sasa nafikiri kwamba kupitia ya mazungumzo ambayo yanamhusu binti ambaye anaitwa Suzy pamoja na mama Semeni, nafikiri kwamba Semeni angetumia akili kubwa, angegundua kabisa kwamba Suzy sio mtoto mwema, yani sio mtoto mzuri na sio mkwe mzuri. Kwa sababu gani? Binti ambaye anaitwa Suzy tumeweza kuona amezungumzia swala zima la binti ambaye anaitwa nani, Sandra, ya kwamba ni king'ang'a. Na Sandra bwana sio king'ang'a, tunatambua, yani ni mtu ambaye ana haki ya kuishi kwenye hiyo nyumba. Sasa nafikiri umeweza kuona jinsi Semeni alivyokasirika baada ya kuambiwa kwamba dogo ambaye anaitwa Sandra ni king'ang'a. Unajua ni kwa nini alikasirika hivyo? Kwa sababu anajua kwa sasa hivi akizingua tu Mr. Tano atamfukuza hapo nyumbani.